Saa 11 jioni Afrika Mashariki, baada ya takriban saa 8 hivi na hofu na taharuki, hadi sasa Wakenya walio majumbani hawajui kunani na kwa nini. Walioambiwa waingie jijini bila hofu wamefungiwa barabara zote. Walioambiwa waandamane kwa amani wamekamatwa. Wamekamatwa kwa kujaribu kutekeleza haki zao za kidemokrasia ya kuwakumbuka walioangamia mwaka 2024 siku kama ya leo, wakijaribu kuitetea haki ya kikatiba na kiuchumi.
Naam, haki walioiona ikiyeyushwa na mswada wa fedha tata wa mwaka 2024, mswada uliokubali nyongeza ya kodi si kwa mafuta ya kupikia pekee, bali pia kwa mkate, kwa sodo, kwa nepi za watoto, kwa mafuta ya taa, kwa rununu na kompyuta na kadhalika na kadhalika. Mtazamaji, hii leo tumeyakusanya matukio ya pembe zote za nchi kutoka Kisumu kulikotulia tuli kama maji ya mtungini, watu wakaamua kujisajili kuwapiga kura, hadi hapa Nairobi ambapo jamii za wanabiashara zimelinda maduka yao, hadi Mombasa kulikofanywa maombi ili kuzima moshi wa maandamano, hadi Kitengela, mtazamaji, kulikokamatwa vijana 29. Masalkeri, popote ulipo mtazamaji, karibu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva.
Nami naitwa Frederick Mwitiriri na hatuko peke yetu. Kwenye pembe zote za hapa tukufu, nchi yetu tukufu, tunaye Steve Keter kutoka kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Eldoret. Vilevile tunavuka milima na mabonde hadi kule Kisumu ambako tunampata Judith Cherono, na hapa Nairobi anataka kuzungumza hivi sasa ni Kipchumba Murkomen, waziri wa usalama wa ndani. Hapa studioni.
Naam, bila kuwasahau wageni wetu mtazamaji ambao tayari wako ange kabisa. Andrew Oswago, huyu ni msemaji wa biashara ndogo ndogo humu nchini na zakati, mtazamaji ukipenda MSMEs. Vile vile tuko na Kagwaine Macharia, huyu ni katibu mratibu The Mobile Community Group. Mtazamaji, masuala yote yanayofungamana na simu, vipuri, hayo yote basi, biashara zimefungwa leo, je, kunani? Basi tuko na wao ange kabisa, watakuwa wanayazungumzia kwa kina.
Ikiwa mwelekezi wangu utanieleza tuende kwake Kipchumba Murkomen. Haya, tuanze na Steve Keter kutoka Eldoret. Keter, kipi ambacho kimefanyika Eldoret? Je, kumekuwa na maandamano?
Naam, shukran sana Fred na Cecilia Wakesho mkiwa pale studioni. Jiji la Eldoret leo limeweza kushuhudia utulivu kwa hali kubwa sana. Kuanzia asubuhi tumeweza kuzunguka maeneo mbalimbali ya jiji ili kuona hali ilivyo. Tumeona biashara zikiendelea kama kawaida, wale ambao walikuwa wamefika kazini jijini wameweza kufika. Pia tulitembelea mitaa ambayo iko viungani mwa jiji hili na tuliweza kuona hali ya kawaida ikiendelea, ila tukaweza kuwaona polisi kwa wingi sana wakiweza kupiga doria mitaani. Pengine tunaye hapa mkubwa ama kamanda wa polisi katika kaunti hii atatueleza ni kikamilifu hali ikoje kufikia sasa kulingana na zile ripoti ambayo ameweza kupata kutoka kwa maafisa wake. Lakini binafsi sijaweza kuona chochote cha mno, ila nimkaribishe kamanda wa polisi katika kaunti hii Bwana Wilberforce Sicharani. Hebu kamanda, hebu tueleze hadi kufikia sasa ripoti ambazo unapata kutoka maafisa wako kutoka kaunti yote Uasin Gishu, hali ikoje?
Asante sana. Kwa jina naitwa Sicharani Wilberforce. Mimi ni County Police Commander wa Uasin Gishu County. Pamoja nami niko na CCIO ambaye anashughulika na mambo ya ujasusi, Daniel Muleli, na baadhi ya maafisa ambao tumefanya nao kazi katika siku ya leo. Tuko na maafisa kutoka kikosi ya General Service Unit, tuko na kikosi ya Anti-Stock Theft Unit, tuko na maafisa kutoka Kenya Prison, tuko na maafisa kutoka mbalimbali. Na kwanza tushukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na utulivu sana katika mji huu wa Eldoret. Kuanzia jana, siku ya jana sisi hatujalala. Tumeshikilia doria na bado tunashikilia doria na kuhakikisha kwamba kuna usalama katika eneo hili ya Uasin Gishu na hasa mji wetu wa Eldoret. Katika eneo hili hatukukuwa na kisa yoyote, tumekuwa na utulivu. Na kwanza nishukuru maafisa wangu ambao tumefanya kazi pamoja na wao. Wamefanya kazi vizuri sana na wakashikilia doria kwamba hatukukuwa na kisa yote ambayo imeripotiwa. Hatujakuwa na maafa yoyote, Hatuchakuwa na mali ya watu ambayo imeharibika. Hatuchatumia hata tia kazi moja, hatuchapika hata risasi moja. Kwa hivyo hiyo ni plus kwetu, kwa sababu tumefanya kazi kwa njia ambayo inastahili, na nawashukuru sana hawa maafisa kwa sababu wameshikilia, na pia nishukuru wananchi wa Eldoret na hasa Uasin Gishu County. Nyinyi ni watu wazuri sana kwa sababu mmeweka amani, hasa vijana bodaboda hamujakubali kwenda katika barabara kwenda kupikana vita na polisi ama kwenda demonstration, na tunawahimiza vijana muendelee namna hivyo. Hii nchi ni yetu na tuko nchi hii tunaipenda, na nchi hii nyinyi ndio mtaongoza nchi hii miaka ambayo inakuja. Kwa hivyo tuendelee kuweka amani hata tarehe 7 ambayo inakuja, tuweke amani. Tusikubali watu wachache kututanganya kwamba sisi twende kwa barabara, twende tuharibu mali ya watu. Hiyo mali ni mali ya watu wetu, ni watu wetu wanafanya kazi mahali pale. Kwa hivyo tuweke amani, na pia tushukuru viongozi katika eneo hili ambayo wamekuwa wanahubiri amani, wametusaidia sana wakihubiri amani, na pia wafadhili, kuna watu ambao wamejitolea kusaidia polisi kwa njia moja ama ingine, na hivyo ndio tungependa tuendelee. Wananchi tunataka kusema hivi, sisi tuko hapa tu kuweka amani, na tungependa tufanye kazi pamoja na nyinyi ili tutulize mji huu, huu mji uende mbele. Ni hayo tu ningependa kusema.
Naam, shukran sana Mwitiriri na Wakesho. Ni kauli yake tu kamanda wa polisi katika kaunti hii ya Uasin Gishu Bwana Wilberforce Cherani, ambaye anasema siku ya leo wana furaha kwa sababu hawajaweza kutumia hata kitoa machozi kimoja au kuweza kukimbishana na vijana katika eneo lolote lile. Tumeweza hapo awali nilikuwa nimekuarifu kuwa kuanzia mida ya asubuhi tumeweza kutembelea maeneo mbalimbali haswa viungani mwa jiji na pia katikati mwa jiji hili ambalo kumeweza kushuhudiwa utulivu kwa kiasi kikubwa, maduka yakiweza kuendelea na shughuli za kawaida, wananchi wakiweza kufika katikati mwa jiji na kuendeleza shughuli zao kama ilivyo kawaida. Na pia pengine nikujuze tu tofauti na kile ambacho tuliweza kuona pale Nairobi ambapo pengine polisi waliweza kuweka vizuizi kuzuia magari yasiweze kufika katikati mwa jiji. Hapa magari yalikuwa yanaruhusiwa kufika na pia magari yote ya uchukuzi, magari ya kibinafsi, wanabodaboda, kila mtu alikuwa anaruhusiwa kufika jijini. Hakukuwa na kizuizi hata kimoja katika eneo lolote lile, katika mabarabara yote ambayo yanaingia katikati mwa jiji, ila tuliweza kuwashuhudia vikosi kadhaa, vikosi vingi vya polisi vikiweza kupiga doria katika maeneo mbalimbali ili pengine tu kuweka usalama kama alivyosema kamanda wa polisi. Tutazidi tu kuweza kuzunguka maeneo mbalimbali hivi tuweze kuona hali itakuwa vipi kutoka sasa. Lakini kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jiji la Eldoret, narudisha kwako studioni Fred, mkiwa na Wakesho.
Shukran sana Steve Keter, kazi kuntu ambayo imekuwa ni kimbikimbi hapa Nairobi, kule maneno yalikuwa mosmos. Sijui Andrew, kwako muliingiaje hapa Nairobi?
Asante sana. Tuliingia mapema, wengi wetu tulikuwa tumekubaliana kwa sababu hatukujua hali itakuwa ni vipi. Kwa hivyo tuliweza kusemesana kama viongozi wa MSME Alliance of Kenya and of course wamiliki wa maduka kwenye jiji wa Nairobi. Tulisemesana tuweze kuingia mapema ili ya kwamba kukiwa na lockdown ipate kama tayari tushaingia jijini. Kwa hivyo kitu saa 9 saa 10 tayari tulikuwa madukani mwetu.
Wewe Kagwaini, najua vijana wengi wamejaribu kuingia Nairobi ikakuwa ni kizungumkuti. Wewe uliingiaje? Ama uliingia mapema kama Andrew?
Kama hivyo Andrew amesema, tulikuwa tunadhani ama tumefikiria inaweza tendeka, so tulikubaliana tuingie mapema sana. So hiyo saa 9 mimi nilikuwa Nairobi, tushaingia
Saa 9 asubuhi.
Asubuhi.
Lakini hiyo saa 9 tayari maeneo mengine yalikuwa tayari polisi washaanza kuweka vizuizi, hamkuvipata? Mlipitaje?
Kwa barabara yenye mimi nilitumia hazikuwa.
Naam, bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunaenda kwa kina cha mdahalo huo. Hicho ni kikosi kizima cha jamii ya wafanyabiashara, sio tu katikati ya jiji la Nairobi, lakini wanawakilisha taifa nzima. Kwa sasa nataka tuelekee hadi katika kaunti ya Kisumu ambapo tunaungana na mwanahabari mwenza Judith Cherono. Amekita kambi kule. Cherono, hebu tueleze, je, hali vipi saa hizi?
Asante sana Cecilia Wakesho pamoja na Fred mkiwa studio zetu hapa. Hali ni tulivu, wakazi wametulia tuli tangu asubuhi. Walitumia fursa hii ya leo kwenda kujiandikisha kama wapiga kura, wakasema kuwa sauti yao itasikika tu pale debeni mwaka ujao. Na sasa labda tu nijiunge na kijana mmoja hapa, namuona ni mdogo kabisa, natumai ni Gen Z, atueleze ni kwa nini siku ya leo yeye anakumbuka vijana wenzake kwa hali gani. Naomba ujitambulishe kwa majina kisha utoe maoni. Nakushikia.
So kwa majina ni Alphonse Otieno. Mimi maoni naweza toa kwa hii mambo la maandamano ya kuwakumbuka majenzi wenzetu walioaga hapo nyuma. Sisi hapa Kisumu tujaona any vurugu yenye imekuwa, tumetulia, kazi zinaendelea. Sisi ni watu tuko na amani huku, na nikisema tuko na amani simaanishi ati sasa sisi tunasikia vizuri. Sisi kama watu wa Kisumu tunaweza kuwa tujaenda maandamano juu ya kutafuta unga. After leo kuisha, kila mtu atarudi kwake na itakuwa ni ngumu maybe kwa wengine, na kwa wengine itakuwa sawa. So kwa mimi maoni yangu venye naweza sema, tunapigia pole wazazi waliopoteza watoto wao na mandugu, lakini sisi, kwa mimi siwezi sema ati tunasikia vizuri sisi kama watu wa Kisumu. Hivyo tu.
Asante sana ndugu yangu. Labda pia tukijiunga tu mara mbio mbio na jamaa hapa mkazi pia atoe maoni yake. Leo sijaona vurugu, tumeshuhudia amani Kisumu. Je, hiyo inamaanisha nini kwa wakazi wa hapa?
Kwa majina mi naitwa Josephat Ondo. Mimi ningependa kumwambia mavijana yote au Gen Z na Kenya yote kwa all corridor of the country, tuweke amani mbele. Hakuna independent tunapigana ati oh, one term, two term. Nchi ilishapata uhuru. Kama wale those failures, team ya Orengo, Maraga au cartels wakati regime of the Moi, kama wako na agenda wanaweza saidia nayo huyo jamaa, huyo president, huyo Excellency Ruto, watengeneze hizo ajenda zao mzuri, waende wakaa nayo kwa huyu jamaa chini, nchi kuwe na
I'll assume you will hear me, nevertheless. It's paged. Yeah, it's okay. Thank you. Are you ready? Yeah. Okay. This podium is overwhelmed. Okay. Thank you very much. Again, this is an update on the security situation following today's demonstrations, as I spoke about yesterday. We wish to update the country on the state of national security following today's demonstrations. First, I would like to commend all Kenyans for heeding the government's call to maintain peace and go about their daily activities. As I said yesterday, today was a working day like any other day, working and school day like any other day. And I want to thank all Kenyans. I don't need it to communicate. And that it was an important day, a working day for every Kenyan. I wish to report that the widespread cases of, generally I want to say that I commend Kenyans for the peace and going about their business. I also wish to report that no widespread cases of looting, vandalism, skirmishes, or injuries were reported in the country in relation to today's demonstrations. This is not only commendable, but also testament to the maturity of our politics and governance. Today is a proof that when demonstrations are conducted in accordance with the provisions of the Constitution, peace and security are guaranteed. This is the political culture we should encourage to promote as a country.
That notwithstanding, we look forward to the day when demonstrations will not affect those who have nothing to do with them. Today's development is, however, encouraging. In today's processions in Nairobi and Mombasa, families and friends of victims of past protests and members of public held peaceful processions. It was largely business as usual in all towns across the country. Acting on credible intelligence that goons were being ferried from other parts of the country to cause breach of peace in Nairobi, our security agencies took measures to protect businesses in the city and avert chaos. Security screening was therefore mounted on major roads into the city this morning to keep the would-be troublemakers at bay. As a result, relative calm prevailed in the city and its environs. We regret the inconvenience occasioned by these measures and at the same time appreciate their effectiveness in securing the city and other parts of the country. While the situation was relatively calm across the country, a few criminal elements attempted to commit diverse crimes in guise of staging peaceful demonstrations. Consequently, a total of 355 arrests were made in connection with the demonstrations, and this is a developing case. It could be more than the 355. Nairobi County accounted for the highest number of arrests, which is 161, followed by Kajiado, 123, and Kiambu, 36. Other arrests were reported in Murang'a, 12, Bungoma, 9, Meru, 6, Laikipia, 5, and Machakos, 3, while no arrests were reported from Northeastern, Nyanza, and Coast regions. They will be brought to court to face various charges of robbery, vandalism, road obstruction, and attempted stealing. It is also unfortunate that the assistant chief of Kariti sublocation in Murang'a County, one Mr. Anthony Kadungu, sustained injuries following an attack by a group of individuals who were attempting to erect a barricade in Kandara. He was treated at Kunduini Health Center and discharged in fair condition. I commend our security agencies for their commitment and dedication to maintaining law and order. They acted with utmost professionalism and responded promptly to concerns by Wananchi. We salute them for their effective organization and meticulous planning. I wish to thank patriotic journalists and media houses who acted responsibly and reported accurately on the day's events. We all have an equal stake in the future of our country. Let us guard our peace and stability jealously. Thank you, and may God bless you and bless our country. Thank you very much. I will take a few questions. Yes, Ben. Emmanuel, sorry.
Yes, one question. We saw police officers moving around with vehicles where they had covered the name of the police station where they came from, and we witnessed that in a couple of people. So what can you say about that? Number two, you said today was a normal working day, but we barely saw any activities in the city.
Thank you very much. I said today is a normal working day, and it is true. Largely 99%, even not 99.5% of the citizens across Kenya continued with their business as usual. People went to work, and as I mentioned, very, very, very few areas of Kenya witnessed any disruptions related to protests. It's only in Nairobi that there was a inconvenience as a result of what I told you last night was available intelligence report that some people wanted to bring in goons and criminals to do looting and to attack innocent civilians. As a result of the security measures carried out by police officers, Which included mounting security checks. Unfortunately, some people were inconvenienced, but also that some security installations and protected areas under the law were protected by the police. That includes parliament and other protected facilities that have been targeted before. We never wanted to take any chance, and you know that criminal elements would like to take advantage of such a peaceful protest. And I think also a number of Nairobians felt like there was going to be a chaos like in the past, where politicians and political players mobilized goons and criminals and gangs to come and attack people. And so out of caution, a number of people did not come to town. But learning from the lessons of today, if this is going to be the practice going forward, many Kenyans will be going about their business. At the same time, those who want to carry out peaceful protests while unarmed will continue doing so in future. But for today, I think it was also part of it was abundance of caution on the part of some citizens based on the previous occurrences. But by and large, today's example is the type of example that you want in a country like ours going forward. And this, I believe, and I want to request Kenyans and future organizers for protests that this is where we should pick from. We should pick from the lessons that we learned today, and going forward, we must make sure that protests are going to be as peaceful as possible and that many Kenyans will not be inconvenienced when it comes to their business. We saw in the course of the day that as citizens began to see that the city and the Nairobi and its environment was peaceful, we began to witness upsurge of transport, matatus and citizens going about their business within the city. In the morning, there was a lot of caution, but in the course of the day, you realize that many people began to come to town. Going forward, I hope that there will be no economic sabotage when we have protests, because citizens will not have to fear to go about their business. You had asked me about, oh yeah, those vehicles. Vehicles, you know that in the security sector, there are many measures that are put in place to protect both political security officers not to be targeted in any way and not to compromise security operations. So that includes designation of different number plates, sometimes even hiding them. Sometimes in some cases, police officers will wear uniform. In some cases, they will not wear their uniform to protect them. And as I've told you before, those measures, security measures are applied here and elsewhere for purpose of protecting our officers. For example, there are many DCI officers that were mingling with citizens across the country to ensure that if they see anybody committing an offense, they quickly arrest them and be able to bring them before the law. So there are many security measures that are applied, and that is one of them.
You said there were people who were bringing goons who got intelligence that were bringing goons. Who are these people? Can you name?
The people who are, some of them have been arrested. So when they appear before court, you will see them being charged for organizing or attempting to organize criminal activities. Of course, as I've told you yesterday, and I continue emphasizing, there are cases where you have general information about certain political actors and what they plan. And as you saw even today, yesterday I didn't mention any name, but as a result of what I said yesterday, one of them lifted his hand up and started responding to me in the morning. So, you know, it's only the guilty who are afraid. And as you saw today, one of them was wrote a very long Facebook post to defend himself, even if I didn't mention his name. So those are some of those actors in place. But what we are concentrating in, a National Police Service concentrating, is to concentrate on arresting the very perpetrators, the person who is found on site and the one that is carrying out that criminal activity, so that then if they wish to go and name their sponsors and implicate them, that then we'll pick from there. I will...
Haya, Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ambaye Hivi sasa anazungumzia wanahabari, amezungumza masuala kadhaa. La muhimu zaidi ni kusema kwamba kuna watu ambao wamekamatwa zaidi ya 300 na vile vile kusema kwamba nchi imekuwa na utulivu mkubwa. Ila Wakesho, kuna jambo ambalo amesema na kidogo tumeulizana maswali kwamba nchi nzima kulikuwa kumetulia, watu asilimia 99 walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Tuwaingize wanabiashara hapa Nairobi, ilikuwaje leo?
Mwanzo kabisa ndugu yangu, nikitaka kuchangia mambo ya biashara ya leo, kwa kweli tumeathirika pakubwa kama wafanyi biashara na nikiongelea kwa niaba ya wafanyi biashara Kenya nzima, tumeweza kuangazia hasara kubwa sana ambayo imeweza kuathiri biashara zetu, sababu hatukuweza kufungua biashara zetu.
Naam, pengine utashikilia tu hiyo hoja, tutakuwa ni wenye kurudi kwako, lakini kwa sasa mtazamaji, nataka turudi hadi katika Harambee House pale ambapo Waziri Murkomen anaendelea kuhutubia wanahabari.
Night, so it's a very short time, and that is not very material. What is material is that where they were arrested, what they were arrested for, and when they will be presented to court. You know, of course, that you cannot hold anyone beyond 24 hours. So by tomorrow, a number of them will be presented to court. Some also have been arrested. They record statement and investigation can continue for those who have been released from being arrested. On the question of economic cost of this, of basically shutting down or closing businesses and the inconvenience caused by the demonstrations, I must say that we are not properly competent to respond to that question. The most competent institution is the National Bureau of Statistics, working together with the business community. They will give us their statistics. There have been various numbers that have been shared in the past as a result of demonstrations, and I think I'll leave it to that. I'll leave to the National Bureau of Statistics and the economists to be able to share and the business community to do so. Well, yes.
At what point did the commemoration day turn to demonstration?
Well, I think the people who asked for permission to do today, they said they want to demonstrate today by marching along the streets to pass a message about various issues related to this day. So it was demonstration from the word go. As I told you yesterday, for the few people who requested that they be given permission to do so, that is the message they gave us. As to a commemoration, protest, picketing, demonstrations, that will be actually splitting hairs. The point is that today people requested that they be given security to carry out demonstrations. And at the same time, politicians all over the country, as you know, and you saw them, tried to take advantage of this day, and they went about all over the country from yesterday, the day before, trying to say all Kenyans must come to the streets. And I think they saw it for themselves that Kenyans are tired. They are tired of political rhetoric. Kenyans would love to have such an opportunity when people are doing such commemoration. The most affected people and those who will stand with them in solidarity will not be doing so to milk political capital or to get political capital from it. Those who will want to join them can go to a church service, can do as a protest, a symbolic protest along a particular road, can lay wreaths wherever they want to do so and be facilitated by police officers. I look forward to properly organized demonstrations that responds to Article 37. So for sure, today was a complete failure on the part of politicians and political scavengers, and it was a success for Kenyans who love peace and order, largely because they demonstrated that Kenyans, if they decide to obey Article 37, the country can do proper demonstrations in a very orderly manner. Can I take two more?
Did the people who asked for the permission have the chance to?
Yes, largely, yes, absolutely, yes. A good number of them were able to do so. Remember that the police do not know exactly the total number of people. We just know the response, the letters they gave, and you saw they went and laid a wreath in Parliament. You also saw in Mombasa they were escorted and they did very good protest. Let me take this opportunity first to say Mombasa is a very interesting case. And I must thank the people of Mombasa. Last year and this year, they did exactly the same.
Peaceful protests, went through one of the routes that they had requested, presented their petition, made their message, and they went home. Mombasa is such a great example. If there is something we should borrow from Mombasa City, is that it's a great example of a city for now 2 years consecutively that have carried out public protests and demonstrations in a peaceful manner, and we hope to borrow from Mombasa going forward. Last question. Allow me to allow other people to.
Thank you. Steve Ochieng for Daily Nation. Waziri, you said an assistant chief was also harmed today. What was the extent of the injury and the 355 arrested? Some of them among those. Then it's good you mentioned that someone in the morning really felt things were hot and made a long post. I know of one, the former deputy president. He had very serious allegations that 15 officers were organized to create harm to him and people in Nyeri. And those are grievous allegations. Perhaps what is the government's response to this? Thank you.
First, let me say the chief was treated. The chief in Murang'a was treated and released and is in good condition. At least he was properly attended to by medical personnel. And I'm happy that his life is out of danger. On the part of, I know some people like to know how many injuries. So far, there are no other reported injuries. But if and when it's reported, we will make sure that it is given out to public. Except for the chief, there are no other reported injuries. On the question of allegations from the impeached deputy president on the danger of his life, I must say that in his usual manner, that is who he is. We are used to his normal song. By the way, I find it very strange that a person who once held public office continues with his tribal tirade. For example, he quickly forgets that there is an Inspector General of Police called Mr. Douglas Kanja. And he just likes talking about the Deputy Inspector General of Police because he has a very, his mind is wired tribally. And of course, most of those things that he was talking about, he's going to be assassinated, he's going to be done this. He's just he likes to be, he's a cloud chaser. So every public, something that is of great interest, he likes making it always about him, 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 himself, him, and myself, and myself, and so forth. That kind of a human being is, I think, is a medical case. And for my situation, he's used to, I think every time he wakes up, Murkomen this, Murkomen that. He sleeps Murkomen, wakes up Murkomen, and I'm used to his tirade. By the way, it's not a new thing. Even in the last administration, he used to sing the same about the former minister. So it's not something new. And I see nowadays he's very cozy with that minister, and he doesn't ask questions about those things he used to say in the past. So we are used to his tirade, and those kind of politicians are unfortunately an embarrassment to our country. This country is peaceful. This country is united. This country, it must respect officers. This ethnic profiling of public officers for personal gain must come to an end. Our nation must judge every leader by what he or she can give, but not by virtue of linking every leader to their community. And that is the very reason why he could not even serve a half term, because he failed the test of constitutional test of patriotism and national unity. And he continues to dig the same hole that costed him public office and continues to embarrass himself even in his otherwise oblivious life. So let me say this just for the rest of you, for the rest of Kenyans, kwamba tumeshukuru sana kama idara ya usalama kwa sababu ya vile Wakenya siku ya leo walijitokeza kuendelea na kazi zao, na tunawashukuru wale ambao walifanya maandamano kwa njia ya amani, na pia tunawashukuru maafisa wetu wa polisi kwa sababu ya kazi nzuri walifanya kudhibiti wale wahuni ambao walikisia kukuja jiji la Nairobi kuharibu mali na kuumiza wananchi, na tunawaomba Tunawaambia pole wa Kenya ambao pengine kwa njia moja ama nyingine tuliwaharibia wakati wao wangekuja ofisi ama kazi ama biashara kwa sababu ya ile kazi tulifanya ya usalama. Tunasema ya kwamba kwenda mbele Wakenya wakifanya maandamano kwa njia ya amani kama vile tuliona kwa sehemu zote za Kenya, Kenya itakuwa ni sawa na tutaweza kuhakikisha kwamba kila Mkenya anafurahia haki zake za kufanya maandamano. Pia ningependa kupongeza sana watu wa Mombasa kwa sababu kwa miaka 2 mfululizo wamefanya maandamano kwa njia ya amani na wameonyesha kwamba inawezekana kwamba polisi na wanaweza kufanya kazi pamoja na wananchi, na uliona vile walikuwa wanatembea kwa mwendo wa aste aste pamoja na polisi wakiendelea na mambo ama wakitangaza maneno ambayo walikuwa wanataka kutangaza, na nimefurahi sana kwa sababu ya hiyo. Ya mwisho na washukuru vyombo vya habari na pamoja na wanahabari ambao walikuwa leo wakishikilia doria, kwa sababu mlifanya kazi nzuri, wengi wenu mlifanya kazi kwa vizuri na kuripoti vizuri. And I want to say thank you very much. And I wanted to tell the gentleman from NTV, I saw the reporting in Thika Road where some journalists properly said that the police were tear gassing men who are criminals who are throwing stones. Thank you very much for that. And I think that should be the position going forward. And when I pick on them, it's just because of what I saw. But most media houses really today did proper reporting. I think the next phase is the analysts that you invite to the media houses. Some of them come with, they're extremely opinionated about their position. And sometimes the person who is in charge of the interview is probing them, allowing them to continue speaking the way they want. A responsible media house will always, and a journalist will caution them that don't say something that does not have proper evidence. But as a person who has really benefited from media coverage now and in the past, I must commend the media houses today for a job well done. We are very proud of you. Asanteni sana. Thank you.
Haya, ndo hayo mambo ya Kipchumba Murkomen. Amesema wanahabari leo amejitosa na amejikakamua kweli kweli kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata taarifa na habari ambazo zimekomaa. Anasema kwamba kutoka sasa kuendelea mbele tuendelee vivyo hivyo, ila tunasema kwamba kile kinafanyika kokote ambako kinafanyika, sisi wanahabari tutakuwa pale kuletea matukio hayo moja kwa moja yakichipuka. Alikuwa anazungumzia kitu Andrew kuhusiana na biashara. Ulikuwa unasema biashara leo zimeathirika?
Yeah, hapo ni ukweli Mr. Fred. Leo tumeweza kuathirika pakubwa sana. Kama wafanyabiashara tujaweza kufungua mabiashara zetu, na jinsi ulivyosikia waziri ameweza kuangazia pia vile vile ya kwamba pembe sehemu mingi ya taifa letu la Kenya leo hii hatujaweza kufungua mabiashara na kwa kweli imeweza kutuadhiri pakubwa sana. Ndio.
Haya, tuendelee na taarifa ambazo tuko na hawa wageni hadi mida ya saa moja hivi. Tuendelee na taarifa zetu. Cecilia, tupe hii taarifa ambayo inafungamana na taarifa ambazo tumekuwa tukizitafuta siku nzima.
Naam. Haya, bila shaka wazazi wa vijana wa Gen Z waliopoteza maisha yao Juni 25 pamoja wanaharakati na baadhi ya viongozi wa upinzani mapema leo walifanya maandamano ya amani na kuezeka maua bungeni, huku wakiitaka serikali na vitengo vya usalama kuwaruhusu kuwaomboleza wanao pasi na fujo au umwagaji mwingine wa damu.
Tusikilize.
Kennedy Onyango alikuwa na miaka 12. Mimi ama sisi tunataka justice, tafadhali Mr. President. Tunataka justice. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Angalau nitamsamehe. Naomba serikali uko na mkono. Ingekuwa ni mtoto wangu ameandika kitu mbaya kukuhusu, ungesaa mchukua na angesaa tia sheria. Lakini ni yeye aliuawa na mimi ni mtu wa chini na sina cha kufanya. Niko tu na siku ya kumkumbuka kama leo.
Tafadhali leo tuache na amani, tukumbuke watoto wetu.
I came to honor my son. So nataka kuambia government leo, last time walitukataza, leo nataka tuende tuweke maua pamoja na viongozi wetu wa hii nini.
Serikali awache tu leo tuende tuweke mafulawa na msumaa parliament pale mtoto wangu aliuliwa. Mtoto wangu alikuwa bado anasoma, alikuwa na 16 years, lakini sasa hii ako na 18. Sasa naomba tu serikali awache niende nisimame hapo nimwekee kitu, hata pale amelala atakumbuka.
Huyo mtoto wangu alikuwa first born wangu, sikuwa na tegemeo ingine yote. Alikuwa kazi mahali, alikuwa anisaidia. Tunaomba serikali justice wafanye kazi yake. Juu sasa sisi hatuna kitu tunaweza tegemea kwa dunia, tunategemea mtu mtoto. Hata tupaguze machozi sasa tufanye nini? Tunafanya justice, tunataka justice kwa serikali.
Since 2024 June mtoto wangu sijawahi mpata mpaka wa leo. Nauliza hao wenye watoto wao wako missing wako wapi? Sababu sijamuona since then, since from hiyo wakati mpaka now. Now it's 2 years down the line. Nani anaweza vaa hiyo kiatu yenye ndani yangu? Mwenye amevaa hiyo kiatu ndiye anajua ile uchungu yenye anapitia.
The killer cops, kama message yangu venye nasema, compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message to the government.
Polisi wote wenye waliua watoto, polisi wauaji, mi ningeomba wachukuliwe hatua, ndio next time wasiendelee kuua, sababu since 2024 mpaka leo tuko 2026, kila maandamano wanaua. Sisi tunaomba tu justice, justice, justice.
There is so much police presence. It is inconceivable that there can be any looting or any damage to property or any attack when there is so much police presence. We are Kenyans, we are taxpayers. We are not doing anything wrong. We expect this to be peaceful.
If we were to stay behind and leave the victims to also stay in their homes, it would be a betrayal of the spirit of the young people. We are just coming out in solidarity. We are peaceful. We are not armed. Anybody with arms are not us or the families who are coming. Anybody armed, let the nation know and the whole world know. If there are any armed groups, those are not the victims' people. Those are not the leaders' people. Those are the agencies, the government agencies. The government has been talking about knowing of goons being mobilized. I suppose that they know if that was true, they should have taken action to make sure that those goons don't gain access even to them.
And we thank all those Kenyans who are at home today, who are peacefully and with their families remembering and honoring their heroes. That too is a very special way of honoring. In fact, you have made this day a public holiday against the wishes of this very government that killed your children. We thank also the officers who have barricaded this city. The city of Nairobi is completely barricaded. It shows a paranoid government that's afraid of its own people, afraid of its own children.
Kennedy Onyango alikuwa na miaka 12. Mimi ama sisi tunataka justice. Tafadhali Mr. President, tunataka justice. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Angalau nitamsamehe. Naomba serikali, uko na mkono. Ingekuwa ni mtoto wangu ameandika kitu mbaya kukuhusu, ungesaa mchukua na angesaa tia sheria. Lakini
Hizo ni kauli za baadhi ya familia ambazo zilipoteza wapendwa wao katika maandamano ya mwaka 2024 Juni pale ambapo tumeona wameandamana vile vile na wanaharakati na hata wanasiasa, mtazamaji. Lakini tunachosema kwa sasa ni kwamba poleni sana na Mola azifariji familia hizo wanapoomboleza kumbukumbu Juni 25. Lakini kidogo tu kabla tusonge mbele, nataka nimlete mgeni wetu hapa ambaye ni Kagwaini Macharia. Macharia, hali Ndio hiyo ambayo ilikuwa imejitokeza awali. Mlikuwa katikati ya jiji la Nairobi, unasema wewe kuanzia mwendo wa saa 9 ulikuwa jijini. Je, unakubaliana na yale ambayo yameibuka? Pengine taswira inapaswa kuwa vipi katika siku za awali ili kuhakikisha kwamba hata haya yanapotokea? Murkomen anasema hakuna hata risasi moja ambayo ilitumika leo, lakini kwa upande wenu ninyi mnalia.
Nakubaliana na wewe, na kwanza asanti kwa kuwa pamoja nasi leo. Imekuwa siku ya majonzi, sababu ukiangalia hizo familia ni uchungu sana kumpoteza mtoto. Kwa hivyo kwanza tunatoa pia sisi pole zetu kwa hiyo familia. La pili ni ukweli, kama vile tulikuwa nasema, kufunga kwa biashara, kufunga barabara, wafanyabiashara kukaa nyumbani imeleta hasara, lakini saa zingine unajiuliza, badala ya uje Nairobi duka lako livamiwe ukiwa, heri hata likae limefungwa ulipate kesho vile uliliacha. So na wafanyabiashara walijitolea sana, wengi wakiwa manyumbani na wengine wakakuja. Kila mfanyabiashara alikuwa anasimama kwa duka yake kulinda. Haingetendeka hivyo kama hakungekuwa na wale wanaitangwa opportunist destroyers. Wanakuja wanapata watu wako kwa maandamano, wengine nyumbani, wanaanza kuvunja maduka zetu, na hiyo ndio ilisababisha watu wafunge na wakae kwa walinde duka zao. Otherwise kama ingekuwa ni ile demonstrations za amani vile kama vile wametembea leo, hiyo ni kitu hata haiwezi pingwa juu wakiendelea kwa barabara na sisi tunakuwa tunaendelea na biashara zetu.
Unadhani ni kwa nini hakuja kuwa na maandamano ya amani katika hususan miaka miwili iliyopita?
Ni kwa sababu kuna tuseme hata wanasiasa na watu tofauti wanaotafuta wale tunawaita goons siku hizi. Ukiangalia goons wamekuwa kila mahali. Tunawaona kwa mikutano za serikali, pia za kanisa, kila mahali tunaona goons. Na hiyo ndio inafanya kila mmoja, hata wazazi wakiwa nyumbani wanaogopa. Wazazi wangu wakiwa nyumbani wanaogopa ati niko jijini leo, sababu ya yale mambo yamekuwa yakitendeka hapo awali. Na tunaomba hata vijana wetu, watoto wetu wanapoenda kwa barabara, kama lengo ni kuenda kuandamana, tafadhali tu tufanye kile kilituleta. Na tukiona mwenzako anaanza kufanya mambo yasiyofaa, jitenge na yeye, sababu hapo napo polisi na serikali ikiingilia, utapata kuna hasara kubwa imetendeka.
Andrew, pengine kwa haraka kuna hoja ulikuwa nayo, hebu malizia. Tumeambiwa kwamba asilimia 99 ya biashara leo zilikuwa tulivu, ziliendelea kama kawaida.
Asante sana Madam Wekesa. Ile
Wakesho.
Kwa kesho
Wakesho.
Naam.
utamuita Wekesa alafu hapa mzee akuje mbio.
Pole. Samahani. Madam Wakesho, ile jambo ambalo ningependa kuomba serikali kwa niaba ya wafanyi biashara ya wa taifa letu la Kenya.
Naam.
And this is in connection to the numerous loss that we have encountered as business operators in this nation. It is that this government should learn to be proactive on yes, to be proactive on tackling and handling issues that affect the citizens.
Ajitayarisha mapema.
Kwa sababu kama sasa hivi, at times we can be talking of a solution, but again, we are the same initiators of the same problems to which we look, I mean, we fetch the, I mean, solutions against. For example, right now, Mr. Fred, the government is very much aware of a grievance that the business operators in this nation have. And this is due to the decision that this government made towards initiating what we call the China-Kenya Trade Center that is being initiated. You see, this thing is going to finish business people in this nation. And by so saying, it means we are asking ourselves, how do government arrive into such decisions without sensitizing or engaging the stakeholders of this, I mean, of the very area they are affecting?
Shikilia hapo, sababu najua hilo swala ni ligumu sana, na sababu serikali haiko hapa hatuwezi uliza.
Yes.
Niruhusu tu nitakuuliza maswala kuhusiana na siku ya leo, ila wacha tuchukue taarifa hii ambayo ilikuwa imeandaliwa na mwanahabari wetu Frida Okachi. Sasa katiba ya Kenya ya mwaka 2020 kifungu cha 37 kiliwekwa kwenye mizani wakati wa maandamano ya Juni mwaka 2024. Mizani ya haki ikijitokeza kwa uwazi kwamba bado inayumba. Wakesho wanasema nini?
Hadi wa leo, rekodi za taasisi zilizokabidhiwa jukumu la kuhakikisha uwajibikaji na haki zimeonyesha ufanisi mchache mno kuhusu visa vya vifo, utekaji nyara na watu waliopotea.
Sasa siku ya leo mwandishi wa NTV Frida Ukachi anaangazia kwa kina uwajibikaji wa mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP.
Baada ya moshi kutua, vumbi kushuka, kelele, mayowe na zahama kunyamaa, familia za wale waliotekwa nyara, waliouawa na ambao bado hawajapatikana hadi leo zilielekeza matumaini yao kwa taasisi zilizopewa jukumu la kuhakikisha wanapata haki. Mahakama zilikuwa sehemu moja tu ya mfumo wa haki uliohusishwa na kusurutishwa kutoa suluhu na haki ya uozo, dhulma na maovu ya maandamano ya Juni mwaka 2024. Taasisi zingine kama IPOA na ODPP zilitarajiwa kufuatilia uchunguzi na mashtaka kuhusu madai ya ukatili wa polisi wakati wa maandamano hayo ili mzigo huo usilemee koti pekee. Kilikuwa kidole kimoja, vigumu kuvunja chawa.
For instance, in the case of Rex Masai, IPOA came to court and said the investigations they conducted, they did not even try to trace the bullet, the cartridge. I don't even think they've called that Murangiri police officer for an interview. Imagine, 2 years later.
NTV iliwasiliana na IPOA kuhusu mwendo wa kobe kwenye uchunguzi wa visa mbalimbali vya waathiriwa. Katika majibu yao, mamlaka hiyo ilisema kesi 3 ziliwasilishwa mahakamani na zinasubiri kusikilizwa. Kesi 3 ziliwasilishwa kwa DPP kwa uchunguzi na maelekezo. Kesi 4 zilifungwa na IPOA baada ya uchunguzi. Kesi 5 zilifungwa. Kesi 46 ziko katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Wiki iliyopita tarehe 15 mwezi Juni mwaka 2025, IPOA ilisema haikuweza kumtambua muuaji wa Rex Masai. Hata hivyo, siku mbili baadaye ilibadili msimamo wake na kusema picha mpya pamoja na rekodi za CCTV zilionyesha aliyeshiriki kwenye mauaji hayo na kuelekeza kidole kirefu kwa Koplo Isaiah Murangiri. Shirika la haki za binadamu nchini KHRC linasema baadhi ya familia za waathiriwa zilinyimwa nambari ya kitabu cha matukio kwenye kituo cha polisi yani OB, ilhali nambari hizo zilihitajika ili kufanikisha uchunguzi wa maiti na hata kufuatilia kesi baadaye.
The numbers by this regime are very, very conservative. They do not reflect the true magnitude, the scale of violence that was unleashed on June 25th. We know for a fact that there are those who were killed by the police and their bodies have never been found.
NTV pia iliwasiliana na afisa wa DPP kuhusiana na mashtaka yanayodaiwa kuwa na utata uliofunguliwa dhidi ya waandamanaji wa Juni mwaka 2024. Katika taarifa yao walisema si sahihi kutoa maoni ya kina kuhusu kesi ambazo bado zipo mahakamani.
It almost felt like the DPP was an arm of the executive in the sense that anything the police were bringing, pitisheni. People are brought in, they were arrested at a protest, they are charged with robbery with violence. You are arrested, maybe you are on the streets, terrorism. So the ODPP has not exercised its independence. A lot of their applications were thrown out.
Kauli na vilio vinavyoafiki msemo kwamba Ukifanya kesho na nyani, shahidi awe tumbili. Mshindi wa kesi anajulikana kabla ya kesi kuanza. Senene senene ya kesi hizo ikiyakeketa maini ya Wakenya hata zaidi. Frida Okachi, NTV.
Ni hali ambayo tumekuwa tukiiona kwa miaka miwili sasa, mwaka jana, mwaka 2024. Kumbukumbu tu ambazo tunaendelea kukupa wewe mtazamaji wetu wa NTV muda unapoyoyoma, ni kukueleza kwamba vijana wetu wengi waliuliwa, lakini hizi kesi kufikishwa kotini imekuwa ni kama mchongoma kupanda mlima, umekuwa mrefu kwa wazazi wengi, wanalia kweli kweli. Ndani ya studio zetu tunaye Andrew Oswago ambaye ni msemaji wa biashara ndogo ndogo na za wastani, Kagweni Macharia ambaye ni katibu mratibu wa Mobile Community Group, na wana vilio vingi sana, kando na kusema kwamba serikali iwalindie biashara zao, sababu siku kama ya leo wanasema wao wenyewe iliwabidi wajilindie biashara zao. Ikiwa lazima ungewaajiri watu kadhaa, wao wenyewe wakatoa hela zao kuajiri watu wa kulinda biashara zao, sababu kwa miaka miwili mfululizo, kwa miaka mingi wanasema wameibiwa, wameporwa, sasa wanalinda biashara zao wao wenyewe. Ila kando na hayo, kuna kitu Oswago unasema kwamba serikali ni kana kwamba mumeporwa na wahuni na ni kana kwamba serikali iko karibu kuwapora tena. Mnaporwa kivipi jamani?
Asante sana Mr. Fred. Wafanyi biashara, mimi kama msemaji ya wafanyi biashara Kenya mzima, tuko na vilio vingi, baadhi yao ikiwa ni kuwekwa ama the establishment of the Kenya China Trade Center that has already begun. It's not a proposal. Has already begun and the construction is on course.
Inafanyika wapi?
Wapi?
Inajengwa wapi?
Kunaitwa
Jamhuri.
Jamhuri Park. Jamhuri Park. Tuko na all the documents that indicate ya kwamba serikali ya Kenya wameweza kupeana 10 acres to Chinese people of Chinese origin, and the company is actually emanating from China, and everything in that field is being done by the Chinese people, including the construction, the architectural, everything is on papers, and it is, in fact, ukienda pale utapata kibao imeandikwa China Kenya Trade Center, and the contractor is a Chinese company. Everything is being done and operated. And the worst thing part about this, Mr. Fred, is that what Kenya will not be allowed the opportunity to own shop in that given premises.
Ni wa China peke yake.
Ni wa China peke yake. And
Ni madai sababu hatujayajua, ni wewe unaibua.
Mazito, mazito hayo.
absolutely. And they are going to be, I mean, they are going to establish up to over 10,000 shops. These people wataenda kuleta vitu zao kutoka China. My friend from China, because at times I also import from Singapore and China. I deal with the public address system, which is electrical. And I got a friend from China who actually texted me and told me, "Oswago, we are coming to Kenya. We will make your work easier." And I was wondering, you are coming to Kenya to do what? And he's telling me there is something that is being established in Kenya. So this is how I even got the news before I did my due diligence and found out that it was not rumors like I could think.
Jamii ya wafanya biashara, pengine mmeenda kotini, mmefanya nini mlipopata taarifa hizi?
Shikilia hapo.
Maanake ni tishio kwa biashara zenu.
Tumeenda kotini, Absolutely. And that is why I was saying, Madam Wakesho, kwamba the government of this nation should be proactive on matters that they know for sure are going to instigate violence between the citizens and the government. So unapata ya kwamba ukiniruhusu niseme chache, and why would we not?
Kabla tu nikuruhusu, wacha nimuulize Kagwaini.
Okay.
Kwa mfano, kuna vitu nilikuwa nanunua jana na jamaa akanieleza hivyo vitu kwa Uchina na vipata kwa shilingi 6. Akivileta kwa wingi anaziuza yeye mwenyewe na shilingi 25. Vikifika dukani nauziwa shilingi 50. Mchina akileta vitu vyake hapa, wewe unauza simu, kutaendaje?
Kabla Mchina akileta vitu zake, kuna kitu moja tunafaa kujua. Mimi na yeye tukienda kwa soko ama kwa factory China, tununue vitu the same, Kitu ya kwanza ni anarudishiwa 15% kama rebate. Na namba 2, kama vile ame explain, loan yake yeye akipewa na 1 to 4%, mimi hapa kwa bank napewa na 17 to 20 something percent.
25%.
So unapata hatuwezi shindana na yeye. Yeye kitu chake hata akija anaweza uza vile amenunua kwa factory, sababu yeye mwenyewe asharudishiwa pesa, hela zake. Sasa kutoka pande ile akileta hapa ni export, na serikali ya China inataka ku export. Sisi tunaenda huko tuna import. Kenye serikali yetu ya Kenya inatufanyia ni kutuongeza kodi na kiingiza mizigo hapa tax. Taxation imeenda juu. Simu yenyewe yenye umetaja sasa hata nashindwa venye itakuwa, sababu wameongeza 25% na wanasema mwenye atapeleka ama mwenye anaanza kuitumia ndio analipa. Sasa nashindwa nikinunulia mama yangu, wakati ataenda pale aweke SIM card ndio anafaa kulipa the 25%. Itakuwaje? Nani atakuwa anaokota hizi kodi? Ukiangalia kila kitu yenye hii serikali inafanya ya kuumiza.
Ile walisema walitoa hiyo kwenye mswada wa fedha mwaka huu.
Sielewi kama imetolewa saa hizi, but unajua bado wanajadiliana. So
Ulipitishwa juzi.
Ulipitishwa, ulitiwa saini na rais.
Rais, sasa ni sheria.
na ni sheria, ni sheria, ni sheria, ni sheria. So hii serikali haina,
Na huu ushuru ambao mnasema mnaongezwa sababu kule Uchina hawaongezwi, wao wanasaidiwa, ndio ulipelekea vijana kuingia kwenye maandamano mwaka 2024.
zote zinapelekana. Ukiangalia hata sisi wafanyabiashara hiyo ya 2024 sisi wenyewe tulikuwa kwa barabara sababu tulisupport hiyo iondolewe, rejection to reject hiyo bill. Tulikuwa si wenyewe kwa barabara sababu haikuwa inatufavor in any way. So Mchina saizi umesikia wanaanza hapa. So ile kitu mimi nanunua shilingi 6 huko, yeye atakuja auze shilingi 6 hapa, na yeye hatambui wholesaler, hatambui distributor, atauzia kila mtu, mtu yeyote anaingia anauziwa.
Moja kwa moja kwa Mkenya.
Sasa biashara zetu tutazifanya aje?
Na wewe mwenyewe umetumia hela zako kwenda Uchina, kupanda ndege, kulipa ushuru.
Umelipa
Wakesho ni kama hawa kwa soka tunasema ni kama umepewa red card na umepewa penalty.
Zote pamoja.
Kwa mpigo.
Yote pamoja.
Kuna kitu ulikuwa unasema.
Nilikuwa nasema hivi, namba mbili, unajua serikali kuna vile pia wako na jinsi ya kutufanya tuelewe ya kwamba umuhimu wa jambo fulani. Na tukiwa hapa, Madam Wakesho, mimi kama msemaji wa wafanyabiashara Kenya, siko hapa ati kusema serikali wanakosea kuleta maendeleo kutoka nchi za ng'ambo kama vile China na kwingineko,
Mchina Kenya.
Investor.
investors. Ila wanapoletwa wanastahili wakuwe na Kenya at heart first before we make any decisions. How about our very own? Justice and charity begins where? At home. For example, Mchina akiletwa, aletwe pale kama pale Naivasha, apewe ile shamba kubwa tunaonanga pale hivyo chini hiyo kubwa hapo, nawaambie fanya hivi, jengeni viwanda hapa, tengeneni factory, do the production. Let our Kenyan people come to you and buy, wakuwe end vendors to the end users. Tunaelewana mpaka hapo? Hapa kutakuwa na tashwishi lolote. Number one, tutakuwa na maendeleo, investors watakuwa wamekuja katika taifa letu la Kenya, na pia vile vile tutapata nafasi ya vijana wetu kuweza kuajiriwa mahali pale, and therefore there would be an exchange of skills. And before we know, we would have grown economically, intellectually, and so many ways.
Yeah.
Now, sikiza, wanasema eti ya kwamba jinsi sababu yao kubwa ya kuleta Wakenya huku, I mean wa China huku, ni eti they are going to create 3,000 jobs. Today, Kenyans of today, we are not fools. And I'm sorry to use that word.
Hizo taarifa unazitoa wapi?
It is everywhere. Now, if you want them, I will give them to you, Madam Wakesho. Niko nazo hapa.
Naam.
Unakuta ya kwamba we are aware, and in 2024, we have the Kenya National Bureau Statistics that indicated ya kwamba Wakenya MSME Alliance of Kenya, ambayo ni sisi, tumeajiri up to 281,000 people. That is 2024, not to talk of 2025, not to talk of 2026. And out of the 281, Nairobi alone, where they are going to establish this China-Kenya trading, tunaajiri over 140,000 people. Sasa ukikuja uniambie unataka kumaliza MSME alafu ulete China iajiri watu 3,000, kweli
Alafu zaidi Kuwe na maandamano, mvunjiwe duka.
Absolutely. Tukuwe na maandamano alafu tena ikuwe ni kana kwamba wafanyabiashara wanapigana na serikali.
Tuingie kwa taarifa zetu kidogo wa kesho, ama ulikuwa na swali? Naona kuna
Nataka kumuuliza, manake kuna swali ambalo kila mmoja anajiuliza. 2024 na 2025 mwaka jana kilikuwa kidumbwedumbwe jijini, mvutano, wafanyabiashara, polisi, maduka mengi yakaporwa, yakaibiwa, lakini leo sidhani kama kuna maduka yameporwa hapa katikati ya jiji la Nairobi, utathibitisha hilo. Lakini watu hawajakuja mjini. Mmefurahi? Mwaka ujao pengine siku kama ya leo mngetaka iwe vipi?
Nafikiri waandamanaji wamefikisha ule ujumbe walikuwa wanataka, sababu kuna njia mingi, kuna njia mingi kuna njia mingi za kufanya hivyo.
Unasema umetosha, ujumbe umetosha.
Wakenya kuwa support na kukaa kwa nyumba, hiyo imetosha. Ujumbe ushafika. Na hizi sasa Kenya wanafanya ni commemorations, na si lazima iwe ni kwa barabara watu wakiandamana. Ujumbe wao ushafika. Wacha sasa hata mimi na support hiyo, wawe wanaenda kwa makanisa, wanatuita Uhuru Park, tunafanya ibada huko, tunawakumbuka, tunaweka maua na kila kitu. Lakini 2024, actually 20 last year ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya kabisa, sababu ukiangalia walikuwa hawa waandamanaji 2024 tulikuwa part yao, na sisi tuko huku tunaandamana huku town ya juu. Maandamano haikuangi huko chini, iko huku juu town ya juu na huku Moi Avenue. Si wafanyabiashara tulikuja maandamano huku bila kujua ya kwamba tuko huku tunaandamana, nao goons ndio wanavunja duka zetu huko chini. Sisi tuko kwa maandamano, so unapigiwa simu, we wamevunja duka. Na si kuvunja tu, wanavunja alafu wanachoma. Na si nyumba ni mingi sana walifanya hivyo. Kwa hivyo hiyo hata ndio ilitufanya tuanze kufikiria vile tunaweza linda hizi biashara zetu.
Na mmelinda kweli kweli.
Wazo lilitoka. Na leo Nairobi haijavunjwa, hakuna duka ya mtu imevunjwa, sababu na sisi tumeshinda huku chini tukilinda duka zetu.
Mkasema maandamano tawe.
Maandamano.
Tawe.
Kuna kitu nasema kabla niende kwa taarifa.
Labda niseme jambo moja tu kabla uende kwa taarifa, Mr. Madam Wakesho. Let us also give credit to where it is due. For the first time in the history of Kenya, we are having a national demonstration with little or no few bloodshed at all. So in that regards, nataka nipeane kongole kwa wa security, I mean the police of Kenya, because mara mingi tumeona unapata saa zingine kunakosekana na kuvunjwa kwa duka, lakini pale nje kuna tear gas imejaa, vitoa machozi. Leo hata nilikuwa nimebeba Colgate sijatumia.
Iko mfukoni.
Iko mfukoni hapo, lazima tupatie askari polisi kongole, and this should work like a precedent moving forward.
Shukran.
The only thing that sasa imefanyika ni kwamba hatujafungua maduka zetu, but if we can be demonstrating in this way, I say it's a way of exhibiting maturity in matters conducting demonstration, and if we continue with this spirit, Kenya, we are moving forward. So the only thing that we need to do ni ya kwamba sasa waone a way ya kwamba watu wana demonstrate, tunashika hii barabara, tunaenda hivi ili wafanye biashara waendelee na biashara zao.
Waendelee na biashara zao. Haya, kule Kakamega, mji huo umeshuhudia hali ya utulivu ikiwa siku ya kuwakumbuka Wakenya waliofariki katika maandamano ya Juni 25 mwaka jana na mwaka 2024. Julius Juma yuko Kakamega sabu. Sasa tumsikize anasema nini Julius Juma.
Naam, mji wa Kakamega, kitovu cha ukanda wa magharibi, hii leo hakujashuhudiwa maandamano, hali ni ya utulivu, lakini baadhi ya biashara hazijaweza kufunguliwa hapa. Wahudumu wa bodaboda, wale wa tuktuk na magari ya usafiri wa umma vilevile wameelezea hali kwamba usafiri haujakuwa na manufaa hii leo, maana abiria hawajakuwepo kwa kile kiwango chao ambacho walikuwa wanatarajia ama wale wanaowabeba kila siku. Ila wanajenzi na wananchi kwa jumla hapa vilevile hawajashiriki yale matembezi ya amani kuweza kuwakumbuka wenzao waliofariki mwaka 2024 katika yale maandamano ya Juni 24, 25 kunradhi, wakisisitiza kwamba zoezi hili limeweza kuingiliwa na wahuni ambao wameweza kuhatarisha maisha yao, na wanasisitiza kwamba lazima waliouawa waweze kufidiwa na wale waliotekeleza unyama huo waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Hebu tuwasikize.
Tunakumbuka wale wote ambao walikufa. Leo tunasema hao ni heroes wetu. So tukiwa hapa Kakamega tunataka ikuwe peaceful, tunataka to light candles.
To all the families wamepoteza watu wao, tunasema pole sana, lakini the fight continues. Tunataka tu regime irespond kwa vitu tumesema. Story na corruption, story na compensation, hizo mambo inafaa waangalie sana. Lakini kwa siku ya leo ni tukue peaceful. Story na goons kuna Kakamega, tuko very peaceful. Vijana tumeamua tunatembea peaceful, peaceful, peaceful.
Kitu yenye tunataka serikali ifanye, ilete hawa wale ambao waliua maGen Z wenzetu, alafu wa make sure that hii siku wanaifanya nini, wanaideclare kwa calendar kama the public or the national holiday.
Ndugu, unaitwa nani? Na kwanza asante kuzungumza na NTV. Hali ikoje leo?
Kazi imekuwa sio kawaida venye tumezoea. Leo kazi imekuwa chini. Tunajaribu lakini kazi imekuwa chini. Watu walikataa kujitokeza juu ya maandamano.
Hayo ndiyo maoni ya wakazi na vijana hapa kwamba lazima siku hii iweze kufanywa siku ya kitaifa kuweza kuwakumbuka walioaga dunia katika maandamano ya mwaka 2024. Mengine wanasisitiza kwamba fidia lazima iwepo, lakini maandamano anasisitiza kwamba hawatafanya. Manake nini? Manake ameingiliwa na wahuni. Kutoka kwangu hapa Kakamega, mimi ni Julius Juma.
Asante Julius Juma. Maandamano hatutafanya manake yanaingililiwa na wahuni. Lakini hali ikoje Makueni? Ni hali ya taharuki na tahadhari kubwa ambayo imeendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali za kaunti hiyo kufuatia maadhimisho ya maandamano, huku shughuli za biashara na usafiri zikikwama katika baadhi ya maeneo hayo. Na sasa tuungane na mwanahabari Brian Nzioki kwa taarifa aliyotuandalia kutoka maeneo hayo ya Makueni.
Na kama ulivyotangulia kusema ni kwamba hali ya mshike mshike inaendelea kushuhudiwa hapa katika mji wa Wote. Kutoka asubuhi biashara zimeweza kukwama kabisa pamoja na usafiri. Kama unavyoona mpiga picha wangu anakuonyesha pale kwamba maafisa wa polisi wanaendelea kutawanya vikundi vya wanarika ambao wanataka kuweza kuanzisha maandamano hapa katika mji wa Wote kwa kutumia vitoa machozi na pia kuweza kutawanya vikundi hivyo visiweze kusimama ili kuendeleza shughuli hiyo ya maandamano. Ikumbuke kwamba kaunti ya Makueni ilipoteza vijana wanne katika maandamano ya mwaka 2024, maandamano yale ambayo yaliweza kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Na vile vile ni kwamba katika barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi, hali ya mshike mshike inaendelea katika mji wa Kibwezi, Emali pamoja na Makindu. Japokuwa hatujaweza kufika pale, naarifiwa kwamba polisi wanaendelea kushika doria pale kuhakikisha kwamba usafiri pamoja na biashara katika barabara kuu hiyo zinaendelea salama pasipo na mshike mshike. Lakini hapa kaunti ya Makueni na hapa katika mji wa Wote mambo ni hivyo hivyo unavyoshuhudia, na ni kwamba ni taarifa zile ambazo tutakuwa tukizipa kipaumbele wakati wowote ule tutakuwa tukikufahamisha ni yepi yanayojiri na yanayotokea. Lakini kwa sasa ni hayo kutoka hapa mji mkuu wa Wote, kaunti ya Makueni. Narejesha kwako studio, sina la ziada. Mimi ni Brian Nzioki.
Kufahamisha kwamba ni hapo awali, sababu najua Wote sasa hivi kumetulia tuli. Haya, licha ya maandamano ya Gen Z kutarajiwa hii leo, vijana wa kizazi hicho katika kaunti ya Busia wamepinga maandamano hayo na kusema kuwa maandamano yamechangia pakubwa kwa kaunti ya Busia kuathirika na vijana kupoteza maisha yao. Kamwe hawatajihusisha na maandamano hayo. Aidha, wanasema kuwa shughuli za maandamano zinapangwa na viongozi wa kisiasa ambao hujinufaisha wenyewe na kuacha vijana wakiuguza majeraha pamoja na kuaga dunia. Tazama.
Sasa mambo ni tofauti katika mji huu wa Busia, mji ambao umejulikana kushiriki zaidi maandamano. Jinsi mpiga picha wetu anatuonyesha, shughuli za kawaida za uchukuzi zinaendelea katika barabara kuu ya kutoka Kisumu kuingia mjini Busia, barabara ambayo mara mingi husimamishwa na maandamano, barabara ambayo mara mingi huchomwa na kuteketezwa na vijana wenye ghadhabu punde tu maandamano yanapotangazwa. Na vile vile ukiangalia katika maeneo ya kibiashara, wakazi wa mji huu wanaendelea na biashara kawaida, wafanyabiashara wa bodaboda, vile vile wauzaji wa bidhaa mbalimbali, na inaonekana kwamba katika mji huu hamna dalili yoyote labda maandamano, manake shughuli zinaendelea kawaida, kinyume pengine na maeneo mengine hapa nchini.
Tumekuja kugundua sisi kama vijana wa Busia ni kwamba maandamano ni kitu ambacho kimesababisha makovu. Tumeamua kuchukua mkondo tofauti na tumeamua ya kwamba tutakuwa tunajihusisha na kazi zetu ambazo zinatuletea Kwa mfuko kama njia mojawapo ya kusaidia serikali kuwa na kazi rahisi.
Tumejaribu kufanya maandamano hapa awali, tumefanya maandamano, lakini mara nyingi huwa tunatumiwa na wanasiasa ndo wanatutumia vibaya. Sisi tunapofanya maandamano hao ndo wanafaidika kwa sehemu nyingine. Sasa sisi tumekuja tukagundua ya kwamba hii mambo leo Busia, wacha tutulie, kwa sababu sisi tunapofanya maandamano wanaopata faida nao wanasiasa.
Hatuko kwa barabara kwa sababu sisi kama vijana wa Busia tumeonelea kwamba dialogue can solve our problems better than riot, violence and causing confusion in our town.
Tumeona hakuna faida kuandamana kama tayari serikali yenyewe imechukua jukumu la kulipa ambao walidhulumiwa. So Busia hakuna maandamano, tuko tuna amani peke yake.
Vijana tuache kuongozwa na viongozi ambao ni wabaya. Mtu akiitisha maandamano aweke bibi yake mbele, aweke hata kama ni bibi yake wawili ama watatu mbele na yeye afuate, aweke watoto wake waende mbele, aende maandamano.
Kuna hawa viongozi wanakuja wanasema mkienda kudemonstrate mimi nitawapea 10,000. Mkienda kuvunja duka fulani nitawapea 20,000. Na sisi tu hawa vijana wanaenda kuvunja duka fulani, maaskari wanachukua hatua ya kupiga hao risasi na hao vijana wapoteza maisha yao.
Na nitazidi kuwajuza mengi kutoka hapa katika kaunti ya Busia. Utaniita Robert Malala.
Haya mtazamaji, kutoka kwake Malala pale Busia, basi tupae kidogo hadi maeneo ya West Pokot, na ni kwamba shughuli za kawaida na utulivu zimeendelea katika mji wa Kapenguria na kaunti nzima ya Pokot Magharibi, lakini vijana wa Gen Z walijitokeza kuomboleza wenzao waliopoteza maisha na kudhulumiwa mwaka 2024. Vijana hao sasa wanataka serikali kuwajibikia maovu yaliyotekelezwa kwa vijana ma Gen Z, kuzipea familia zao fidia na hata kuomba msamaha wazazi wao. Ni taarifa yake nani?
Oscar Kakai Omasega.
Tumesimama katika mji wa Makutano Kapenguria, ambapo hapa ni makao makuu ya kaunti ya Pokot Magharibi, na vile unaona utulivu na amani imeweza kushuhudiwa katika eneo hili. Hii ni ishara ya kwamba hakuna maandamano ambayo yanaweza kufanyika katika eneo hili.
Tumeweza kusononeshwa na yale ambayo yanaendelea pale Nairobi, kitu ambayo ni ya amani. Vijana wamejitokeza kuhakikisha wanakumbuka wale mandugu zao waliuawa pale 2024, na tunaona serikali sasa inatumia nguvu kupita kiwango. Hii ni nguvu ambayo ingewekwa kwa masomo, hii ni nguvu ambayo ingewekwa kwa matibabu, hii ni nguvu ambayo ingewekwa kwa maendeleo muhimu kama jamii. Lakini kwa sababu serikali ambayo tuko nayo ni serikali ya kiimla, tumeweza kuona maaskari wanajazwa kwa barabara na kuzuia vijana.
Kazi naye inaendelea, lakini kwa upande wa uchukuzi ya usafiri iko chini. Haswa mimi kwa kazi kama hii yangu sasa, kwa saizi mimi ni mtu ninategemea magari zile za kwenda kama main huko kuuzia watu vitu kwa magari, lakini saizi ni ngumu kidogo juu watu pia wanahofia huko mbele iko aje, hadi magari pia zinahofia.
Hatuandamani, tunalilia maisha wenzetu ambao walikufa. Sisi tuna maneno nyingi, tunataka serikali mzuri. We as youths we don't have employment. Tuna kazi, tuna kazi. So Ruto must go pole pole na tunakupeleka nyumbani 2027 kwa debe.
Hii miraa nilikuwa naletewa kilo moja hapa na 100, saizi imefika 200, uchumi imekuwa juu. Saizi hata watu wa kusafiri imekuwa ngumu, wenye walikuwa wananichangia wanasema ni kidogo, uchumi imekuwa juu. Kwa hivyo mi nasema one term.
Ni hali ambayo vijana majenzi wa kaunti hii ya Pokot Magharibi wanaitaka serikali kuweza kuwasaidia na kuhakikisha kwamba vijana wanapewa kipaumbele kwenye masuala ya maendeleo. Nikiripotia NTV kutoka mji wa Makutano Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.
Kutoka Pokot Magharibi tunavuka milima mabonde, tunaruka hadi kaunti ya Nyeri. Polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji mjini Karatina katika kaunti ya Nyeri, na hali ya mvutano ikishuhudiwa kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama. Wanasema nini Mwakesho?
Biashara nyingi zilisimama kwa muda huku baadhi ya wakazi wakilazimika kujiepusha na eneo la maandamano kutokana na taharuki iliyotanda.
Sasa tuungane na mwanahabari wetu Margaret Kimathi atueleze zaidi.
Vijana mjini Karatina katika kaunti ya Nyeri walikongamana katika uga wa Karatina saa 4 asubuhi wakizungumza kwa sauti moja, na moja kwa moja ilipofika saa 8 wakaungana na kufanya maandamano ya amani kutoka pale uga wakaelekea katika hospitali ya Karatina na kuweza kuzungumza na kusema kwamba kuna baadhi kama vile mfumo wa SHA ambao haujakuwa ukifanya kazi. Kisha wakaelekea katika eneo la Ragati na wakaja hapa katika kaunti, katika mji wa Karatina. Lakini tuliweza kuona kwamba vurugu ilitokea pale ambapo vijana walikuja hapa na wakaketi katika barabara hii ya Karatina. Ni barabara ambayo inatoka Nairobi ikielekea mji wa Nyeri. Wakaweza kuketi pale pengine na maua, wakiweza pengine kuwakumbuka wapendwa wao ambao waliweza kupoteza maisha yao kwa maandamano yaliyopita. Na hapo ndipo tuliweza kuona kwamba polisi walitupa vitoa machozi kuweza kutawanya vijana hao na kukawa na vurugu pale. Tukaona vuta ni kuvute kati ya polisi na pia waandamanaji, na pia waandamanaji nao wakaanza kurusha mawe kwa upande wa maafisa wa usalama. Kwa hivyo ni vurugu ambayo iliendelea pale kwa dakika kadhaa hadi pale waandamanaji waliweza kupotelea maeneo mengine. Lakini hapo awali hali ilikuwa imetulia mjini humu Karatina na pia mjini Nyeri hali ilikuwa tu salama kabisa, na tuliweza kuona kwamba sekta ya matatu pia ilikuwa imejitokeza kubeba abiria, ila watu hawakuweza kujitokeza kwa wingi kwani waliogopa kutakuwa na machafuko. Na pia tuliweza kuona wafanyabiashara waliweza kulinda biashara zao, kwani waliweza kulipa zaidi ya walinzi 100 wakaweze kuangalia biashara zao, kwani kumekuwa na visa vya kuvunjwa kwa maduka na kuibiwa kwa bidhaa vya bei ghali. Lakini hapo awali niliweza kuzungumza na baadhi ya waandamanaji wale, na hivi ndivyo walivyosema kuhusu maandamano ya siku ya leo.
The only problem that we have, the only thing that we have, we are only going to discuss about constitutionalism, only our constitution. That's the only thing. If we follow our constitution, then we are going to fetch out those politicians who are making our lives to be very hard.
Hiyo story ya compensation naweza dai waangalie sana juu kuna watu nje wanafinyiliwa juu hawezi endelea na maisha yao softly venye walikuwa wanafanya. Some are crippled, some are dead. Si kusema pesa inaweza lipa hiyo yote, but inaweza compensate ile kidogo inaweza.
Kwa sasa polisi wanaendelea kushika doria hapa mjini Karatina, lakini hapo awali tumeshuhudia kukamatwa kwa watu watatu ambao ni waandamanaji, kwa vile polisi wanasema wameweza kutoa vurugu. Na ni hayo tu kutoka hapa kaunti ya Nyeri. Mengi zaidi ni katika habari zetu kuu za saa 1 na saa 3.
Naam, asante sana Margaret Kimathi. Ndio hali ilivyokuwa mtazamaji hapo, hali tulivu, alafu kisha kidogo vurugu, lakini kilele chake taarifa zetu za mwendo wa saa 1 kwa sasa. Hebu tuangazie Machakos, hali ilikuwa vipi? Ilikuwa ni utulivu ambao ulishuhudiwa huku shughuli za kibiashara na uchukuzi zikiendelea, lakini kwa mwendo wa kinyonga. Machakos hugonga vichwa vya habari wakati wa maandamano, ila leo wakazi wanahisi ni wahuni hutumwa kutoka maeneo mengine kuvuruga amani.
Sasa Electin Odera anatuchorea taswira kamili kutoka kaunti ya Machakos.
Niliko hapa hivi basi ni eneo linalo usafiri ama kwenda katika soko kuu la Machakos almaarufu Marikiti. Katika eneo hili ndipo tumeona ama kumekuwa na mazoea ya kwamba basi kuna kuwa na maandamano wakati kama huu, lakini inavyoonekana basi hali imetulia tuli, usafiri unaendelea, lakini ila kwa mwendo wa polepole hivi, sio kwa mwendo wa kasi kama ilivyozoeleka ama kama siku zingine tunavyoona. Lakini mpiga picha akikuonyesha basi upande mwingine ni maafisa wa polisi hapa hivi wanajaribu kushika doria kuhakikisha kwamba basi usalama unadumishwa katika barabara za kuingia miji mikuu ya Machakos, barabara ya kutoka Kitui kuingia Machakos, barabara ya kutoka Makueni kunradhi wote kuingia Machakos, pamoja na ile ya kutoka Nairobi kuingia Machakos na ile ya kutoka Kangundo kuingia Machakos. Kote kulikuwa kumewekwa maafisa wa polisi ama vikosi vya usalama kuhakikisha kwamba wanashika doria.
Lakini leo ilikuwa siku ya kusherekea heroes wa Gen Z. Hawa Gen Z walikuwa watoto wetu, walikuwa wanapigania haki yao ya kikatiba, haki ya ile mashida imekuwa Kenya hii tangu 1963 up to date, lakini sijawahi shuhudia serikali ikikaa chini na Gen Z Waangalie shida ilikuwa wapi.
Mpaka wa leo hakuna pesa hata tumelipwa na serikali, lakini haja yetu sio tulipwe pesa. Mtoto hawezi linganishwa na pesa ama maisha ya watoto iwezi kalinganishwa na pesa.
Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Chief Justice Maraga, Martha Karua, muwezi kimbia muache wamama ambao wanalia kwa barabara wakiwategemea. Tumeona hiyo kitu na ninataka sana nishukuru huyu jamaa wa Vocal Africa na Hussein Khalid na Boniface Mwangi wamesimama na hao wamama na wakakaa chini na wakaweza kuweza kupata nafasi ya kwenda kufika pale. Hao ndio viongozi tunasema tunataka viongozi wanasimama na wananchi, si viongozi wakitishwa kidogo wanakimbia. Hiyo kitu haijatufurahisha kama wananchi. Kwa hivyo opposition leaders wote siku ya leo mmetuangusha.
Kutoka jimbo hili la 016 mie Electin Odera.
Haya, masuala ni mengi ambayo yameibuka, ila tuanze na kwa kina Macharia. Sijui Macharia kama kwenu ni Nyeri. Nyeri mmefanya maandamano. Okay, acha niache kusema wewe ni wa Nyeri, ila Mlimani maandamano yalikuwa eneo la Nyeri, na Kipchumba Murkomen alisema kuna chifu ambaye alitandikwa, alijeruhiwa hapa Murang'a. Kunaendaje kule Mlimani? Mlima unateleza?
Waliguza mlima.
Nani aliguza mlima?
Aliguza mlima. Na wakiguza mlima lazima pia ireact. Na hii ni kuonyeshana njia mwafaka zinazo ama zinafaa kutumika kuifikia hii serikali ni kama zimefungwa. Sababu ukiona watu wamefika mahali pa kwenda kwa barabara, especially watu wa area, ni kumaanisha wameingia pande yenye either hawataki, hawaamini serikali, hawataki kuisikiza na mambo kama hayo. Lakini pia nataka kusema kitu moja nimeona hapa. Kwa ile statement ya waziri alisema 99.5 biashara zilifanyika.
99.
Lakini tumeona pia tu kwa ripoti Kakamega duka zimefungwa. Kisumu walienda kuchukua kura lakini duka pia zilifungwa. Kienda Makueni hivyo hivyo. Kwa hivyo sioni ukweli ulio hapo kabisa.
Wakenya ni uoga wanahisi wakati wa maandamano au ni unaogopa tu duka lako lisivunjwe.
Uoga uliletwa na involvement ya goons. Hawa goons ndio wameleta shida. Otherwise miaka ya kitambo watu demonstrations zinaendelea, maandamano inaendelea na mtu ako kwa duka yuauza. Hakukuwa na hiyo shida. Hiyo shida imekuja wakati huu, the last 2 years. Kutoka hiyo 2024. Hapo ndio shida imetokea. Juu kulikuwa na ripoti na zenye sielewi kama ni ukweli ati hadi polisi wanaandamana na goons, wanapelekana, wana support goons, hawaulizi maswali. So ukaona kama polisi pia wana support hao watu, wewe ni nani ufungue duka yako?
Ndio maana leo wakaambiwa wote wavalie sare zao ili umtambue kwamba huyu ni polisi.
Ndio ika happen, ikaenda hivyo.
Naam.
Lakini pia nashukuru polisi. Kuna kitu inaitwa community policing. Hawa askari wenyewe wa Nairobi regional wote wakubwa pia walikuwa wamekuja huko chini Nyamakima huko kuangalia.
Walifika leo
Na sare zao.
Wamefika, tumekuwa na wao na sare wamekuwa huko, na nataka kuwashukuru sababu huko kuja kwao kumetupea pia wewe uhakikisho ya kwamba polisi pia wana support the community na pia community imekubali pia kufanya kazi na the police ndio kuhakikisha usalama huko kila mahali.
Mara ya kwanza polisi anasifiwa.
Wanasema mgala muue,
Haki umpe.
Haki mpe. Oswago, sababu umesimamilia biashara nyingi, biashara kama siku ya leo ukipiga hesabu zenu za kibiashara, sijui kama unaweza pata haya mahesabu, lakini mmepoteza kama shilingi ngapi?
Siwezi nikaipiga hesabu kabisa nijue ni shilingi ngapi, lakini kwa sababu we have the statistics, kiwango ya pesa ngapi huwa taifa ya Kenya kwa jumla inatengeneza kupitia njia ya kibiashara, ni mabilioni ya pesa ambaye leo hii hakujaweza kupatikana. And I would want to request the government also to initiate a policy that in case kuna kuwa na jambo kama hili ambayo inakaa kama disaster, because this is like a disaster, whereas the nation is able to lose
Billions of shillings.
billions of shillings due to a demonstration such as this. The government should come with a policy that also binds the lenders, such as banks, Kwa sababu unapata labda kuna mtu alikuwa anafaa kutoa pesa yake maybe kesho ama kesho kutwa, na leo hii ndiyo alikuwa na biashara. Hiyo biashara imeruka, maybe the business is international or someone has opted to sourcing the business through other means. So mtu kama huyo vitu zake zinaenda kufanywa nini? Kuchotwa hivi karibuni. So government should also come with a policy yenye ina restrict the lenders such as banks and any other lender source that on a day such as today they should not count on their calendar.
Iwe kama holiday, yani kwa kifupi.
Iwe kama holiday. So isikuwe inahesabika katika kalenda yao, ili ya kwamba mfanyibiashara mwenye ako Kisii, mwenye ako Murang'a, mwenye ako Homa Bay anafunga tu akiwa hana shaka yoyote eti ya kwamba leo nilikuwa nafaa kulipa loan yangu, sababu hata banks leo hawako wamefungua.
Anafunga tu
Unaelewa kijambo kama hilo?
na utaulizwa maswali ikiwa hutalipa.
Working from home.
Yes, na kama ni kitu ambao ulisign against ya kwamba for instance today was on a 25th and it was a working day, official working day. The banks did not open. So if at all ulikuwa umesign against an agreement that today was your last day of your remittance and you are unapata kwamba by tomorrow you would have defaulted and therefore the lenders would be coming for your goods in recovery, for recovery or whatever it is. So the government should initiate a policy that guards our business people in this. Government should be friends of the strongest and the most powerful backbone of the economy of this country called the MSME.
Aye.
Kuna swali hapa ulikuwa umeulizwa. Tumuulize Oswago kabla hajatoka hapo.
Ukitoa kauli za mwisho, huyu ni kwenye mtandao wa YouTube, Celestine Rasta 6054 anasema, Honorable Oswago, je, utagombea kiti cha MCA katika Mathare?
Unazungumza kama kiongozi.
Ukimalizia.
Huyu sasa ametoa siri ambayo sikuwa nataka kusema mahali hapa. La hapa nilikuwa nataka nijulikane tu kama spokesperson wa MSME Alliance of Kenya, but then mimi naenda kugombea kiti cha Hospital Ward 2027. I'm going to be your MCA. Na vile unaona nawakilisha MSME Alliance of Kenya, hivyo ndio nitakuwa na represent.
Huyu ni mwanasiasa kumbe tulikuwa naye hapa.
Toa kauli za mwisho mwisho bwana. Ni kipi kimekuwasha sana?
Ningetaka
Kuna mambo ya fidia, mambo ni mengi tu vile Oswago anavyoyatokeza hapa. Malizia malizia.
mambo ni mengi na pia
Na wewe anasimama, wewe unajua ni kama sisi wote tutasimama viti. Hata Cecilia wa kesho.
mambo ni mengi.
Naam.
2027 pia mimi nina ndoto yangu na iko kwa mpango. Hata mimi wafanyabiashara wote wa CBD wako kwa ward inaitwa Central Ward. Hata mimi nitajitoza nisimame kama MCA wa CBD.
Nilijua tu ni viongozi tuko nao. Wacha amalizie kwa kauli ya mwisho.
Malizia. Alafu tuje kwako pia.
Mimi yangu ya mwisho yenye pia ningetaka nisiende nayo niongee nitoke ni compensation venye umesema fidia.
Yes.
Tunapo waadhiriwa na walio aga wakifidiwa, mi nauliza wafanyabiashara wenye duka zao zilichomeka zikavunjwa zikafanyiwa hiyo mambo yote, fidia yao watatoa wapi?
Sekunde 30. Oswago?
Hapo tu kwa compensation ndio pia inaleta ile swala ambayo nileta ya government kuwa proactive and being honest with the citizens of its nations, of its nation. Ya kwamba watu ambao waliangamia wakati wa maandamano zilizopita. For example, mimi mwenyewe I have my personal sister.
Sekunde 10.
Thank you. Ambaye alipoteza mwanawe ambaye alikuwa katika kidato cha nane wakati wa maandamano.
Naam.
Jina lake haliko, hajapigiwa simu kwa njia yoyote. It means there was a poor sensitization on, I mean, towards the compensation that is taking place.
Anaitwa
Andrew Oswago, mtazamaji, huyo ni msemaji wa biashara ndogo ndogo na vile vile zile za wastani, ukipenda MSMEs.
ndo huyo.
Asante sana kwa muda wako, kauli zako, tuwatakia kila laheri. Alafu vile vile tumekuwa na Kagwaine Macharia, huyu ni katibu mratibu wa The Mobile Community Group. Maswala ya simu, maswala ya vipuri vya simu, hayo yote yako kwenye sekta yake. Asante sana kwa muda wako, kauli zako, tuwatakia kila laheri. Fred?
Mtazamaji, nikueleze kwamba dakika chache kutoka sasa watakuwa wakijitosa ndani ya jumba hili la Nation Media Group. Watakuwa Lofty Matambo, mdosi wetu, wakiwa na Kichuna Frida wa Mwaka wako kule wanasubiria sana saa 1 ifike wakufahamisha ni kipi ambacho kimekuwa kikifanyika siku nzima hapa Nairobi, na vile vile wakizungumza na wanaharakati maswala tofauti tofauti ambayo yamepiga vichwa vya habari. Mie naitwa Frederick Mwitiri, nataka kuondoka, nimekuwa kwenye nyanjani, niende kwangu nilale kidogo kabla mpira wa World Cup.
Bila shaka Fred anakwenda kutazama mpira. Mtazamaji, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Basi kesho Mola akipenda ni siku. Kwa sasa kwa pamoja tukutakia jioni njema na utazamaji mwema. Alamsiki.
Alamsiki.